Msimamo wake juu ya muungano ulikuwa thabiti, usioyumba, na alikuwa tayari kusimamia na kuulinda muungano wetu kwa kauli na vitendo.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam wakati akitoa hotuba yake katika maadhimisho ya kumbukumbu ya hayati Rais Benjamin William Mkapa, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Zanzibar pia ni mnufaikaji mkubwa wa miradi ya taasisi ya Benjamin Mkapa tokea mwaka 2007. Miradi hiyo imejikita katika sekta ya afya, hususan kujenga uwezo wa watumishi wa afya katika kutoa huduma zinazohusu ukimwi, kifua kikuu, malaria na afya ya mama na mtoto. Tunajivunia mafanikio yaliyopatikana kupitia miradi hii ambayo kwa kweli imesaidia sana juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha utoaji wa huduma bora za afya kwa wote.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Zanzibar ni mnufaikaji mkubwa wa miradi ya taasisi ya Benjamin William Mkapa tokea mwaka 2007.
Hayati Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa ameifanyia nchi yetu mambo makubwa. Mageuzi ya kiuchumi na ya soko aliyoyaongoza yamekuwa na mchango mkubwa kwa Zanzibar.
Kwa upande mwingine, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akatumia fursa hiyo kumwelezea hayati Rais Mkapa.
Hayati Rais mstaafu Benjamin Mkapa kwangu mimi alikuwa ni zaidi ya kiongozi. Alikuwa ni rais wangu na alinipa fursa ya kuhudumu katika serikali yake kwa nafasi ya naibu waziri kwa miaka 5. Alikuwa ndio rais wa kwanza aliyefungua safari yangu ya kisiasa pale aliponiteua kuwa naibu waziri mwaka 2000.
Katika hafla hiyo pia kulikuwa na mjadala ulioendeshwa na Dr. Faustin Ndugulile ukiwa na ajenda muhimu ya afya kwa wote. Marafiki wa hayati Rais Benjamin William Mkapa walipata fursa ya kumwelezea hayati Rais Mkapa kwa njia ya mtandao, akiwemo Rais mstaafu wa Marekani Bill Clinton, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair, ambapo pia viongozi wengine nao walipata fursa hiyo akiwemo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na wengineo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, naye akamwelezea hayati Benjamin William Mkapa.
Wakati mauti yanamkuta Mzee Mkapa alikuwa msuluhishi wa mgogoro nchini Burundi na mwenyekiti wa jukwaa la viongozi wa Afrika kama ilivyosemwa hapo awali. Nimefurahi kuona kwa viongozi wenzake au wenziwe wa jukwaa hilo akiwemo Rais mstaafu Olusegun Obasanjo wanafuatilia kongamano hili kwa njia ya mtandao.
Mapema Rais Dr. Mwinyi mara tu baada ya kuingia katika ukumbi huo wa Mlimani City alikagua kazi zilizofanywa na taasisi ya Benjamin William Mkapa. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.